Wapendwa, hii ni lesoni yetu ya mwaka wa 2023 robo wa kwanza, na nikiangalia katika hii lesoni ya hii robo ya kwanza kuna maneno matamu ndani yake, kama kichwa kinatuambia upendo na haki ya Mungu. Kama unataka lesoni yenye kuchangia ni rahisi sana kwa Waadventista, ni hii lesoni hii ya hii robo, kwa sababu mara mingi inaongea upendo na haki na Mungu. Kwanza hizo vitu vitatu tukishatambua tayari, nadhani hii lesoni tutakuwa tumeikamilisha. Kitu ya kwanza yenye nafaa tujue upendo, alafu ya pili tujue haki ni nini, then ya tatu yenye tunajua ya kawaida ni Mungu. Tukishachambua tujue upendo ni nini na haki ni nini, itafanya lesoni ikuwe rahisi kuelewa haraka. Kwa wenye hawaelewangi lesoni, wacha niwaambie hii lesoni ya hii quarter ndio lesoni nzuri, tena lesoni rahisi kuichambua. Kuna vitu zingine, unajua lesoni kama unataka ujue haraka, kuna vitu zingine ukipitia pitia kama hapa tuone kama somo la kwanza. Somo la kwanza inatuambia Mungu anapenda bila masharti. Wapendwa, nawaambia hii lesoni hata mimi ilikuwanga ngumu nielewe lesoni, lakini hii quarter ndio mimi sasa nitakuwa mmoja wao wa kuchangia lesoni sana katika hii robo. Mungu anapenda bila masharti. Ni nini tunaelewa katika hii lesoni tukisikia Mungu anapenda bila masharti? Fungu la kukariri inatuambia mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imewaacha. Kama ulipitia ile lesoni, kuna kitu tunajifunza sana. Ati Mungu anapenda bila masharti. Alafu tena anazidi kutuambia mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu. Ukunjufu, wakati tulikuwa tunachambua lesoni, ilikuwa inatuambia maana ingine ya ukunjufu ni hiari, ni ile kujitolea kwa ile sio ya kulazimishwa. Kweli Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na tukichambua lesoni kwa undani tutapata vitu mingi sana upendo. Mara mingi upendo kama sisi wa Kristo sijui imetuacha ama sisi ndio tumeacha upendo. Kwa sababu vitu yenye tunafanya, tafadhali wenzangu, ni tofauti. Ni tofauti sana na upendo. Lakini Mungu anatuambia tupendane. Ndio maana mada kuu katika hii lesoni inatuambia upendo na haki ya Mungu. Ile tukuwe na upendo yenye Mungu mwenyewe alikuwa nayo. Na hiyo upendo isikuwe upendo peke yake, ikuwe upendo wa haki. Mara mingi unapata watu wanakuwa kwa ile upendo ya kusahau. Unaweza ukajidanganya ati unapenda mwenzako, lakini wakati shida inampata unamtoroka. Hii upendo wako ni upendo wa haki? Hizi somo tutapata katika kitabu cha Kutoka 33:15 mpaka 22, Hosea 14:1 mstari wa 4, Ufunuo 4:11, Yohana 17:24, alafu Matendo alafu tena Mathayo 22:1 mpaka 14, alafu Yohana 10 17 mpaka 18. Wenzangu, lesoni hii ya hii robo itabidi sisi kama Wakristo tukuwe na upendo wa ukweli.
Upendo yenye Mungu mwenyewe alitupenda, akatoa mwana wake wa kipekee bila kulazimishwa, alitoa kwa hiari, inamaanisha kwa moyo ukunjufu. Sisi kama Wakristo tunakuwa na hiyo roho kweli? Sisi kama Wakristo unapenda wakati tumeamua kutoa, tunaweza hata for example kama tuseme kama kanisa, kama tunataka kutoa, lazima chenye tumetoa itangazwe. Oh, Nelson ametupatia shilingi 10,000. Fulani fulani ametoa karibu shilingi 20,000. Sisi kama Wakristo tunaweza kujitoa kwa hiari, tunaweza kujitoa kwa moyo mkunjufu, kwa moyo ile si, roho si ya kulazimishwa. Hii lesoni inatufundisha tukuwe na upendo, tukuwe na ile roho ya kupendana, tukuwe na ile roho ya kuchukua mtu kama wewe, mwenzako uchukue msalaba yake kama wewe. Ndio maana kama umeamua, unaamua kwa ile roho si ya kulazimishwa. Oh, tutakuwa tunajifunza hii lesoni kila mara, kwa sababu leo ilikuwa Ijumaa, nilikuwa nataka niwaambie chenye kinaendelea. Nadhani najua watu wengi wajanunua lesoni, na kama hujanunua lesoni mwenzangu, na kusihi jaribu upate nafasi ununue lesoni yako, ili tupate nafasi ya kujifunza pamoja. Tusukumane kwa hii mwendo, hii safari ni ngumu, lakini mwaka wa 2025 ningewasihi tutembee pamoja. Tukipata muda tutakuwa tunajifunza kidogo kidogo katika hii lesoni, tutakuwa tunapitia pita mpaka hii pitia pitia mpaka hii mwaka, muda hii quarter iishe. Tutakuwa tunaalika watu tofauti tofauti katika hii studio yangu ya Nelvian Studio. Tutakuwa tunaalika walimu tofauti tofauti. Tutakuwa tunajifunza na watafanya ile lesoni kuwe mwepesi kwetu, kwa sababu tukichambua ikifika kesho, ikifika Jumamosi inatupata kama tayari tuko na hint, we have the clue kwa ile tunaenda kufanya Jumamosi. Sasa walimu wote wanaojipanga kufunza lesoni, tafadhali na wasi tupate nafasi tukutane Ijumaa jioni. Tutakuwa tunaongea, tutakuwa tunachambua Ijumaa jioni, tutakuwa tunawatangazia muda ili tuwe tukijifunza kidogo kidogo. Kwa wenzetu watakuwa kwa safari. Unaweza kuwa kwa safari, huwezi pata nafasi ya kuenda kanisa, saa zingine uko kwa kazi, lesoni tunakuletea katika Nelvian Studio. Wote mmealikwa, wote mmekaribishwa, tutembee pamoja tukingojea kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, ili wakati Mungu atakaporudi hatupate kama sisi pia tuko tayari kwenda kula chakula cha mbinguni. La sivyo, nawatakia laheri na wakaribisha kila wakati, na usipopata nafasi, ukipata nafasi tembea katika YouTube yangu Nelvian Studio, utapata mengi. Mbarikiwe na mbarikiwe na muendelee kutumikia Mwenyezi Mungu ili kila mtu apewe kulingana na haki yake. Mbarikiwe sana. Ni mimi mwenzenu Nelson Ochieng Onyango.